Bwana asifiwe. My name is Apostle James Kiongo. I'm saved. I love Jesus Christ. Is my personal savior. I come here to preach the word of God. Hallelujah. Pamoja.
Eni wara nona kwenye wanolamo ni wara nono. Eni wara nona kwenye wanolamo ni wara nono. Eni wara nono. Eni wara nono. Eni wara nono. Eni wara nono Yesu lwanda ni wara nono. Eni wara nono Yesu lwanda ni wara nono. Eni wara nono Yesu Baba ni wara nono. Eni wara nono kimano bani wara nono. Eni wara nono. Eni wara nono. Eni wara nono. Ay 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 ay. Eni wara nono Yesu Baba ni wara nono. Eni wara nono Yesu Lwanda ni wara nono. Eni wara nono. Eni wara nono. Eni wara nono. Wanu wadika Yesu. Hallelujah. Wanu wadika Yesu. Hallelujah.
Wanwadhi ka Yesu, wanwadhi chamo.
Wanu wadi, wanu wadi. Hallelujah.
Wanwadhi ka Yesu, wanwadhi chamo ngima.
Kakongo donko dikanyo. Hallelujah.
Wanwadhi ka Yesu, wanwadhi chamo ngima.
Kachondo donko dikanyo. Choda choda.
Wanwadhi ka Yesu, wanwadhi chamo ngima.
Chesa kidogo. Chesa, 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 chesa. Wanu wadi, wanu wadi. Hallelujah.
Wanwadhi ka Yesu, wanwadhi chamo
Wanu wadi, wanu wadi. Hallelujah. Ka Yesu.
Wanwadhi chamo ngima.
Shangwe vigelegele kwa Yesu. Yesu itayache, Yesu itayache.
Yesu itayache.
Hallelujah.
Yesu itayache.
Baba
Yesu mwana wa Nyasaye itayache.
Yesu lwanda lwache, Yesu lwanda lwache.
Yesu mwana wa
Hallelujah.
Yesu mwana wa
Yesu
mwana wa Nyasaye mulida wake.
Yesu Jesus winner, Yesu ndi wa Jesus winner Baba yo.
Yesu itayache. Yesu itayache.
Hallelujah.
Yesu mwana wa Nyasaye itayache.
Yeah! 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 Ambia jirani yako Yesu yuko hapa. Mwambie siku ya leo Yesu anakutembelea. Ujumbe wangu siku ya leo ni adui wa Mungu. Adui wa Mungu ni adui yako. Adui yako ni adui wa Mungu. Nasema siku ya leo, yule anakushukia ni adui ya Mungu. Yule anashukia Mungu ni adui wako. Yule anakupinga anapinga Jehova. Yule anapigana na wewe anapigana na Jehova. Yule anapiga maisha yako anapigana na Jehova. Nasema siku ya leo, adui yako ni adui wa Mungu. Twende kitabu cha Naumu, kitabu ya Shanaumu 1 kuanzia gapi? 9, kuanzia 9. Mbona mnafanya mipango dhidi ya Mwenyezi Mungu? Yeye atawakomesha na kuangamiza, wala mpinzani wake hataweza kuinuka tena. Watateketezwa kama kishaka cha mimba, kama vile nyasi zinazokauka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema siku ya leo, adui yako ni adui wa Mungu, na wale wanakupiga wanapiga Jehova, wale wanakugusa wanagusa Mungu wako. Nasema siku ya leo, wale wanakuelekesha kidole, sio wewe wanaelekesha, wanaelekesha Mungu wako. Na wakati wanagusa Mungu wako, Mungu anakasirika leo na anashuka anapigana nao. Na Biblia inasema ya kwamba watashomeka kama kishaka. Nasema siku ya leo ni kumaanisha Jehova anaakisha moto leo ndani ya Jesus Winner, anaakisha moto leo kusoma maadui wako. Ameakisha moto leo ashome mwaganga na washawi, ameakisha moto leo wale wanakupiga waweze kushomeka. Biblia inasema wataondoka kama nyasi wakati imekauka. Nasema leo maadui wako wanakauka, maadui wako wanakauka. Nasema leo, nasema leo hawatainuka tena. Wakati unainuka, maadui watainuka tena. Wewe ndiye utainuka, wewe ndiye utahubiri Injili, wewe ndiye utakatakasa Injili ya Jehova, wewe ndiye utasema kuna Mungu anatenda. Wewe ndiye unasema kuna Mungu anatendaga. Nimesikia leo watu wakisema ng'apo, wanasema ng'apo, wanasema wamepona. Na wewe unafanya nini? Ni wewe ubarikiwe na uinuliwe na utendewe, kwa sababu leo adui wako hatainuka tena, adui wako hataongea tena, adui wako hatainuka, adui wa Mungu hataongea tena. Maadui wa Mungu ni wale wanakupiga, maadui wa Mungu ni wale wanasuiria wewe uendelee katika safari. Nimekuja leo kusema ya kwamba ile safari umeanza lazima utamaliza. Ile safari ulianza lazima utamaliza. Kile uliaitiwa hapa Jesus Winner lazima upokee, wapenda wasipende, lazima upokee. Lazima upokee, wapende wasipende, lazima tupokee, kwa maana Jehova amesema adui wake atashomeka. Nasema leo adui wako leo anaondolewa, leo anaondolewa. Nasema leo ile safari ulianza lazima utashinda. Kuna shida, tutashinda, haijalishi wataweka mawe, wataweka chuma, kila ninajua kuna njia Mungu anafungua, kuna mlango Jehova atafungua kwa jina Mato.
la Yesu.